Ni mengi.
Na bwana Makoti, bila kupoteza muda mimi nataka nikuulize swali. Sisi kipindi
Ni wanafiki, lakini unafiki hautakiwi. Iko hivi.
Why?
Ngoma ya kitambo ni ya Ray C.
Oh, Ray C ana ngoma nyingi sana.
Naficha naficha haya ninayoyaona.
Kwa nini nataka mwambie?
Naenda kumwambie ni ngoma ambayo imekuja kwenye kipindi ambacho
Amemfukuzia muda mrefu, lakini siku akuja kumpata huwezi kujua naye Mungu amepangaje.
Ndio tukio, yani kana kwamba huwezi ukalisa.
Tamuoa yeye ila sitodumu naye.
Lakini tukibandika kucha huwa inakuwa shilingi.
Ile bana, mimi inanikumbusha na nakumbuka kipindi hicho nilikuwa
Hii ni TBT.
Yes sir. Jina langu ni Chopa_TZ. Kazi yangu ni kukuletea habari. Niko na bwana Braza hapa, nataka nipige naye story mbili tatu. Ana mengi ya kusema. Nataka niongee na Braza kuhusiana na TBT. Hey Braza, mambo vipi?
Bana, mambo fresh.
Kama kawaida.
Kama kawaida mwana.
Kwa majina anakuita nani?
Kwa jina naitwa Komando Baba, la nyingine naitwa Mr. Beka.
Oh, Komando Baba au Mr. Beka.
Yeah.
Komando Baba, nataka tuzungumze kidogo kuhusiana na hapo way back tunasemaga ni matukio ya nyuma au ni nyimbo gani ya nyuma ulikuwa ukisikiliza unasema ise asa kuna namna hii ngoma msanii alikukosha.
Ndio.
Tunataka nyimbo kuanzia 2005 mpaka 2012.
Yaani hiyo single iliyonikosha zaidi ni ile ya 20% naficha, ile ilinikaa kabisa. Yaani nilisema huyu mtu kwa nini ameimba hivi, alikuwa amefikiria nini? Nilivyoweza kuisikia hiyo kitu kwa kweli mwenyewe nikasema yani ni vitu ambavyo vilivyokuwepo. Maanake alikuwa anaongelea uhalisia. Umeona ile nyimbo ya Naficha ilinigusa sana.
Oh, Naficha ya kwake 20%. Kwa hiyo tukisema sasa hivi tukupigia ngoma ya Naficha hapo kidogo utaenda naye sambamba.
Fresh kabisa.
Au sio?
Fresh kabisa mwana.
Unaikumbuka vizuri.
Vizuri mwanzo mwisho.
Bwana, kwangu kwako, kwako kwangu. Bwana tunampeleka kwenye Naficha, alafu tuone kweli anaikumbuka na afu atakuja kutuambia baadaye alikuwa anakumbuka nini kipindi cha Naficha. Kutokana na ulimwengu kwa kiganjani, sisi tunaingia mtandaoni alafu tunaisearch.
Ficha na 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 ficha na ficha haya ninayoyaona. Na ficha na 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 ficha na ficha naogopa sije kawa noma. Na ficha na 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 ficha na ficha haya ninayoyaona. Na ficha na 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 ficha na ficha naogopa sije kawa noma. Kuna familia nyingi kuonewe kaka na mumewe doena nyuma naona bora ni uchune na ficha wazazi wasinikane. Nyinyi ndio akumpa kampani apate maisha mema hapa duniani. Hiyo elimu naficha na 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 naficha naficha haya ninayoyaona. Naficha na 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 naficha naficha naogopa sije kawa noma. Naficha na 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 naficha naficha haya ninayoyaona. Naficha na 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 naficha naficha naogopa sije kawa noma. Nami kama kadiko diko ila mwiko nipo kama diko nami kama mwiko diko ila kini kwenye haja au mwiko. Naficha na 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 naficha naficha haya ninayoyaona. Naficha na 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 naficha naficha naogopa sije kawa noma. Naficha na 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 naficha naficha haya ninayoyaona. Naficha na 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 naficha naficha naogopa sije kawa noma.
Yes sir, yes sir, yes sir. Kama kawa kama kawaida, kama jinsi mlivyomuona mwamba ametisha kinoma noma, ametugongea kibao cha Naficha, ameenda mule mule. Bwana, kabla sijamaliza nataka nimuulize kwa nini Naficha?
E bwana, kwa nini naficha? Yani manake ilinikosha kwa upande wangu, manake kuna watu kweli wana vipaji na wako mtaani na wana mambo mengi ya kufanya kuelimisha jamii kutokana na usawa wa kipato hawana, ndio maana akasema anaficha. Na mimi ilinikosha kutokana na mimi kweli kitu kilichozungumziwa Ni kitu uhalisia uliopo. Alafu kingine alichonikosha zaidi kwamba kuna familia zingine ni kweli unakuta uwezo ni finyu sana, lakini anaamua kufanya mengine tofauti. Labda anakutana mtu anamwambia bwana, mimi huyu mwanao namtaka na muhitaji, lakini utakuta mzazi anamkubalia tu kutokana hajui kutokana na hitaji nini kiasi chochote cha fedha. Lakini maanake ilivyo nikosha nikaifikiria naficha, maanake ni vitu vilivyozungumzia vya uhalisia kwamba vya kumkosha mtu kweli. Hata ukisikiliza mimi mwenyewe naweza nikaa labda na kitu changu, umeona, lakini kutokana sina uwezo ikabidi sasa au niweze kutokipata au kufanya jambo lolote lisilo kuwa la msingi ambalo la kwenda la kuingia kinyume na kipato ambacho nicho nacho. Kwa maana
Bwana Mwamba umeelezea vizuri sana kuhusiana na Naficha. Unamwambia nini 20% kwa sababu sasa hivi anakuangalia hapo.
bana, namwambia mwamba huyo kama ingebidi aendelee kutusaidia kutuelimishia jamii yetu, kutokana sasa nyimbo zake ziko zinakosha, umeona, ziko zinagusa mioyo.
Unamwambia nini percent?
Sasa mimi ombi langu naomba rudi kwenye game, aendelee na chochote cha kufanya tena kutuelimisha na atuletee vitu vipya tena.
Au sio? Hatari sana. Bwana brother ametisha kinoma noma. Jina langu ni Chopa_TZ.